Familia ya watu 5 wafariki kwa mkasa wa moto ulioteketeza nyumba yao Bulapesa, huku wakazi wenye ghadhabu kuteketeza nyumba ya mshukiwa. Biwi la simanzi limeghubika wakazi wa Bulapesa. Hii ni baada ya mkasa wa moto wa kuhuzunisha kuzuka usiku wa kuamkia Jumatano huko Kachewa jimboni Isiolo, ambapo watu wa familia 5 walipoteza maisha yao kutokana na moto huo. Kulingana na ripoti za eneo hilo, moto huo ulizuka usiku wa manane, familia hiyo wakiwa wamelala. Akizungumza na wanahabari, Chifu wa lokesheni ya kati Abdi Dida amesema kwamba amesikitishwa na kisa hicho na kukilaani vikali.
Siku ya leo tumepata msiba ambaye hatukutarajia. Kuna jamii, habari kamili tulipata jana usiku. Kuna msichana ambaye anaitwa Halima Wari Moi alichomewa nyumba, mama na watoto wake wanne wakafa papo hapo jana usiku. So habari zilipotufikia, wananchi walijaribu kukimbia pale ili kusaidia kuzima, lakini hawangeweza. Pia namna ya kupata ambulance hatungeweza, so ikabidi nyumba ikawa ikachomeka ikaisha hapo hapo. So leo naye tukamkea maneno, sasa hivi tuko mazishi na jamii yote imekuja hapa. Ni kisa ambaye haijawahi kutendeka katika mtaa wetu wa Isiolo, la kuhuzunisha. Jamii ya boma moja imeisha mahali hapa.
Chifu Dida amethibitisha kwamba mshukiwa aliyetekeleza kisa hicho pia aliteketezwa na wakazi waliokuwa na hamaki na hata kuteketeza nyumba yake.
Habari tumepata kwamba aliyefanya hilo jambo pia raia ambaye wako na hamaki wameweza kumweka chini, pia ameuawa. Pia kuna nyumba imechomwa. Kuna pia hata dhana waende watoto shule, lakini kama serikali tumezuia kwa sababu hatutaki hii itoke kwa mkono wetu, kwa sababu ikifika hiyo kiwango sasa italeta taharuki kingine.
Afisa huyo wa utawala amesema kifungua mimba wa familia hiyo, yani firstborn, alinusurika mkasa huo kwani hakuwemo wakati wa tukio hilo.
So tumeomba, kuna raia walikuwa waende shule, watoe watoto katika shule, lakini tumeomba, tumewazuia raia pia, na tumetuma askari pale, wale watoto wako huko wasichukuliwe hatua. Watoto wachanga chini ya miaka 15, kwa sababu first born ako form 4. So hao wengine ni watu kuanzia miaka 15 kurudi chini, watoto wachanga. First born ako wale kwa shule, which is the only survivor katika boma.
Ametoa wito kwa wakazi kutochukua sheria mikononi kisa kama hicho kinapotendeka.
Tunaomba jamii, inahuzunisha kweli, ni uchungu kumpotesha mama na watoto wake watano, ni uchungu, lakini tunaomba raia, jameni, tafadhalini usichukue sheria mkononi, kwa sababu hatutasaidia chochote kitakachotendeka, italeta taharuki zaidi.
Wakati huo huo, Omar Godana ambaye ni mzee wa jamii amehimiza umuhimu wa kutatua mgogoro kwa njia inayofaa ikiwa mmoja amehisi kudhulumiwa.
Hii ni kwa mara ya kwanza kisa kama hii kutokea. Tunailaani, tunaikashifu na tunaomba mara nyingine jambo kama hii isitokee. Watu wakitofautiana, kwa kawaida binadamu wakiishi pamoja lazima watofautiane, na wakitofautiana kwa njia hii ama nyingine, inafaa kutatuliwa kwa njia ya kibinadamu katika ile utu ya binadamu. You can imagine nyumba mzima, mama ameaga, watoto wote wameaga, jirani yule amekuja kuwakalisha mahali walikuwa wanaishi, labda kwa sababu ya security matters, wote hawako watano. Hebu angalia, nyumba imeteketea, imeisha, mama na watoto wake wameteketea kiwango ya kutotambuliwa, yaani huyu ni nani, yule ni nani. Hii ni jambo tunailaani sana.
Hayo yakijiri, Duba Kuno ambaye alikuwa diwani wa zamani amewarai wakazi kuwa wavumilivu na kuwa watulivu katika kipindi cha msiba na maombolezi.
Mimi naomba kwa salama yetu, Kwa wakijana kweli, wakati kitu kama inatendekaga nasikia kwa uchungu zaidi. Sisi wote nasikia uchungu, lakini vumilieni. Mungu italete baraka, afadhaleni, silete mambo mbaya, silete siasa nyingine. Wakati kusema kweli, siasa mingi iko katika Isiolo. Hata wakati watu wamekufa na mimi, watu wamejaribu kuchunguza hata lugha mingi, lakini yametokea ile mtu ameleta shida. Kwa hivyo jameni, poleni sana, silete maneno mengine, silete shida nyingine. Tuboishe sisi wale wengine wazee kama sisi, makina mama, poisheni hii maneno sitendeke ingine. Asanteni sana.
Inadaiwa kwamba kisa hicho kilisababishwa na mgogoro wa kimapenzi. Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.